Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na utoaji wa elimu kwa vijana hususan kwa wanafunzi la GEE, Haleluya Nagu, amewashauri vijana kujitambua na kuhakikisha wanajifunza namna ya kuendesha maisha yao baada ya kuhitimu masomo na sio kuitegemea kuajiriwa katika nafasi mbalimbali serikalini. Haleluya ametoa ushauri huo wakati akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Junior Seminari iliyopo mjini Morogoro. Taarifa yake Monica Liampawe kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Hawa ni vijana wa shule ya sekondari ya Lutheran Junior Seminari mkoani Morogoro ambao kwa pamoja wamekusanyika kusikiliza viongozi wa shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na utoaji elimu kwa vijana hususan walioko shuleni GEE, namna ya kujitambua, kutambua vipaji vyao, kutimiza ndoto zao katika maisha, kutojiingiza katika makundi yasiyofaa na kuzingatia masomo. Mkurugenzi wa shirika hilo Haleluya Ngao hapa anaeleza zaidi kuhusiana na namna wanavyowaelimisha vijana katika masuala mbalimbali, huku akiungwa mkono na baadhi ya wajumbe.
Wapo wanafunzi ambao wana vipaji vingi wanashindwa kutumia vipaji vyao. Kwa hiyo wito wangu, wanafunzi vijana, tuweze kuwa huru kwa wazazi, ili wazazi watuamini, watupe nafasi tuone vipawa vyetu, tuone vipaji vyetu na karama zetu, lakini huku tukizingatia masomo. Na kwangu mimi pamoja na wenzangu, naona ni mafanikio makubwa sana katika hii organization yangu na wenzangu, kwa sababu kwanza tulipokwenda shule zote zile wamefanya vizuri sana na matokeo yamekuwa mazuri, na tunapata itikio zuri kutoka kwa walimu, hasa wakuu wa shule, kwamba toka mlivyopita hapa GEE matokeo yamekuwa mazuri. Wapo wanafunzi wameanza kujitambua, wameanza kujielewa. Kwa hiyo mimi ikanitia moyo sana kwamba kumbe kuna haja ya kuwafikia wanafunzi hata ikiwezekana Tanzania nzima, ili waweze kupata mwangaza, lakini pia tutengeneze nchi ambayo inakuwa na watu wanaojitambua na kujielewa na kuweza kutumia rasilimali katika nchi yetu kuwa kama chanzo cha uchumi, kuliko kusubiri tu kuajiriwa au kupata support kutoka kwa watu wengine, lakini kumbe tunaweza kupitia kufunguliwa fahamu zetu.
Kwa hiyo tukaona kwamba wanafunzi ni rahisi kuwakutana pamoja, kuwakusanyisha kwa pamoja kwa mara moja. Kwa hiyo ndio maana tukaanza katika shule, lakini lengo letu hasa ni kukutana na vijana hata walioko katika mazingira ya nje ya shule, na hasa tukielewa kwamba shuleni watu wanapata elimu mbalimbali kuliko wale vijana walioko nje. Kwa sasa hivi tunaendelea kujipanga namna ya kuweza kukutana na vijana wote kwa kuanza baadhi na jinsi ambavyo tutaweza kuendelea katika vijana ambao wanakutwa na matatizo mbalimbali na kuweza kuwasaidia katika kujitibu.
Kwa hiyo tukaona tuanzishe GE ili tuwafikie vijana wa chini kabisa wa shule za sekondari, na baadaye tutaendelea mpaka kwenye vyuo, lakini tunaanzia huku chini ili tuweze kuwajengea msingi, waweze kujitambua wao wenyewe, lakini pia waweze kujua wafanye nini ili kuweza kufikia malengo.
Na wanafunzi wa shule hiyo wakazungumza namna waliofurahishwa na mafunzo hayo.
Jitambue ni nani na ukafahamu kwamba unapenda kuja kuwa nani, unaweza ukabadilisha maisha yako na ukatulia na ukasoma kwa bidii. Kila kitu unachokifanya kama mwanafunzi au kama kijana ambaye una mikakati juu ya maisha yako na malengo juu ya maisha yako, kitu cha kwanza mtangulize Mungu uweze kufikia malengo yako. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi ambayo mimi kama mimi nilikuwa siyafahamu, na wamenipa courage ya kusoma kwa bidii na kufikia malengo yangu.
Monica Liampawe, TBC, Morogoro.